Waqala Alhasanu aidan, na amesema vile vile Alhasanu kwa mara nyingine, atajasusu, kuchunguza, kufanya upelelezi na ujasusi kwa ndugu yako, awe ni Muislamu awe sio Muislamu, min shu'abi nifaqi, ni miongoni mwa vitu vya unafiki. Nisikilizeni vizuri shekhe, unapokaa ukamchunguza ndugu yako shekhe, kumbuka hii ni alama na sehemu ya sifa mojawapo za wale wanafiki. Kama anna husna dhanni, kama ilivyo unapomdhania ndugu yako vitu vizuri au mambo mazuri, min shu'abil iman, ni miongoni mwa alama na sehemu ya imani. Ukimdhania ndugu yako vizuri, tuelewana vizuri, hii ni sehemu na alama ya kwamba wewe una imani. Hata kama mathalan umeletewa jambo baya fulani, bwana, yasemekana moja mbili tatu, bwana, wewe mdhanie vizuri. Hapana. Na hata kama itakuwa limefanyika kuna sababu, sio bure. Mdhanie vizuri. Lakini ukiweka tu mambo ya kumdhania vibaya, unaingia kwenye dhambi. Inna ba'da dhanni ithmu. Mwenyezi Mungu anasema baadhi ya dhana ni dhambi. Baadhi ya dhana ni dhambi, ni zile ambazo tunaamua kuwadhania wapendwa wetu, ndugu zetu, marafiki zetu dhana mbovu. Lakini dhana ambazo ni nzuri za kheri ni zile ambazo unapomdhania mwenzako kitu cha kheri. Nenda kwenye Raudhatul Uqala, kitabu nambari 1, ukurasa 126 wa maneno utayapata.